Naam, ni wakati wako mwanamichezo, tuko na Nasoro Yanga, mzee wa kutambatamba kama unavyojua. Nasoro, ujio wa Clatous Chota Chama ndo gumzo mitandaoni bwana. Anasema Young Africans alifeli, lakini wana Simba wamekiona ule, wanasema ameenda kupata pension yao. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Clatous Chota Chama?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia baraka tele mpaka leo, na pili tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu nyinyi wote tumekuja kukutana tena kwenye mwaka mpya. Kwanza inabidi wote tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
La pili, hakuna mashabiki wenye vichwa vibovu kama wa Simba.
Ndio.
Hakuna mashabiki.
Hakuna mashabiki wenye vichwa vibovu.
Hakuna mashabiki wenye vichwa vibovu kama Simba.
Kwa nini Nasoro?
Kwa nini?
Yaani mashabiki wa Simba akili zao kama tishu. Mashabiki wa Simba nakwambia akili zao kama tishu kwa sababu Chama anavokuja Yanga hakuna shabiki wa Simba asiyoongea akasema Chama kazeeka, anaenda kula pesheni yake ndani ya Yanga Afrika. Hila anawakumbusha Chama ndani ya Yanga Afrika alikuwa aanzi. Yanga ishashinda, Yanga inachelewesha muda ndo anaingizwa Chama dakika za nyongeza, muda ukaisha. Leo hii kila shabiki wa Simba kuanzia jana juzi mpaka leo, kila ukimuona akipita mtaani anaongea, anamshangilia Chama ujio Simba. She wangu Simba mimi nawaona hawapo kwenye kushindana.
Hawapo kwenye kushindana.
Hawapo kwenye kushindana.
Wapo kwenye nini sasa?
Timu inayotaka kushindana haiwezi kwenda kumsajili Chama huyu.
Si mtoto anarudi nyumbani Nasoro.
Anaenda kupata pension.
Sasa hivi labda sisi ndo tunaongea, watu wa Yanga sasa ndo tunao nafasi ya kwenda kuongea. Chama anaenda kuchukua mafao yake.
Na sio kucheza mpira tena.
Ametoka kuchukua mafao Young Africans akaenda Singida, sasa hivi anaenda tena Simba.
Simba ndo anaenda kustafia Clatous Chota Chama kwa umri aliokuwa nao, mpira wa sasa au muhitaji Chama, she wangu. Na ndio maana sisi viongozi wa Yanga waliliona hilo, mpira wa sasa haumuhitaji Chama. She wangu, Simba wanaenda kufeli tena. Hii dirisha dogo wao naona muhindi hela imekata.
Unaona muhindi?
Asilimia 99 muhindi hela imekata. Imeenda kuwafuata wazee wao kuwaomba samahani warudi kuja kucheza Simba okoe jahazi. She wangu hii na kugeni mtakuja kuona. Sio Chama peke yake. Na Inonga Baka anacheza Simba dirisha dogo.
Inonga ile beki la Simba.
Na kama Inonga hajacheza Simba, hajasajiliwa dirisha dogo, njooni mchukue 50,000 kwangu.
Hizo taarifa umezitoa wapi Nasoro?
Sisi tuna jasusi ndani ya Simba. Nakwambia Inonga yupo hapa. Miquissone yupo hapa. Sawa, Chama tayari, maana Chama kasha saini bado kutambulishwa. Jana ilibidi asainishwe Inonga. Kulikuwa na mgogoro kidogo. Kuna baadhi ya wawili walikuwa wamuhitaji Inonga. Ila nadhani leo saa 7 mchana Inonga atasaini Simba.
Unadhani hiki kinachotokea, kama umezungumza kwamba Inonga anarejea Simba, Chama anarudi Simba, taarifa za Luis Miquissone pia kurudi Simba, hii ina maana gani kwenye kikosi cha Simba?
Sisi kama wana Yanga, sisi tunajua kabisa Simba washajitoa kwenda kushindana na sisi. Simba hawapo kwenda kushindana na sisi. Simba angekuwa anataka kwenda kushindana na sisi, angeenda kutafuta quality ya sasa hivi na unataka kushindana sasa hivi. Uwezi sasa hivi wewe unaenda kushindana na Yanga unakuja na Chama. Sio wangu hatari. Yaani Msukuma kakasirika ndo pale ipo Chama. Shabani. Yaani Msukuma kakasirika pale ndo anaenda kukutana na Chama.
Kwa hiyo niambia Msukuma atakuwa hatari sana.
Uzuri wa Msukuma hakuna asomjua ndani ya ardhi hii. Sisi tunaenda kusajili wachezaji ambaye she wangu hawana shaka.
Lakini Chama usimbeze, Chama usimbeze mzee.
Mimi nambeza Chama. She wangu Chama hawa wana Simba waliwahi kuzungumza wanamtoa Chama kwa sababu kila mwalimu akija afuate mfumo wa Chama. Chama akapooza kwenda kucheza. Je, leo wanamrudisha Chama. Kwa hiyo wamekubaliana na mwalimu afuate mfumo wa Chama.
Unalikumbuka lile pira la Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama? Huenda Simba wana malengo ya kulirejesha kwenye kikosi chao.
She wangu duniani hakuna timu eti nakumbuka nyuma tulifanya hivi, ngoja tuwarudishe wale waliopita, labda atarudia yale. She wangu ndio maana unaona sisi hatuongelei kina Mayele. Kwa sababu ukizungumzia Mayele, Juma Shabani Soda ya Pemba, sawa, Yannick Bangala, sawa, Tuisila Kisinda, hiyo ndo Yanga iliyoenda kucheza Fainali. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi wale watu hatuwakumbuki kwa sababu kila mwaka au kila miaka inavyoenda kuna vizazi vipya vinatokea, sio wale wale. Wakati wa Miquissone na Chama kwenye soka la Afrika ushapita, labda wakacheze ndimu.
Labda wakacheze.
Wakacheze ndimu.
Lakini tunakubaliana na Soro kwamba Chama ni moja kati ya viungo bora wamewahi kutokea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Walowahi kutokea kipindi hicho, sio kwa sasa. Sasa hivi hivyo rafiki yangu unaweza kwenda hivyo, kwa mfano una timu yako na Duke Abuya alafu una Chama. Kwa hiyo unaenda kumtoa Duke Abuya unamchezesha Chama. Si unajisi mpira? Hana hapo utakuwa unajisi mpira. Ndio maana Chama sisi tuliomchukua Chama kusudi Simba wajue huyu mtu si chochote si lolote. Chama akashindwa kucheza Yanga.
Tuliona moto wake lakini akiwa na Yanga.
Nakwambia hakuna moto Chama aliofanya Yanga. Chama goli 8 ndani ya Yanga hajafikisha. Unasema umeona moto gani?
Mlikuwa mumpi nafasi?
Hakuna, anapewa nafasi ila akapooza mpira wa Yanga spidi.
Nafasi zilikuwa chache.
Alafu pili, labda nikwambie, ujue Chama alifikiri Simba Yanga kama Simba. Sisi Yanga hatuna rafiki wa kudumu.
Yanga?
Sisi Yanga labda Simba wataenda kumuuliza Chama. Sisi Yanga hatuna rafiki wa kudumu. She wangu uoni? Si wachezaji tumewasajili dirisha kubwa. Tumeona hawaendani na Yanga. Hii dirisha dogo tunakata. Si hatuna, yaani ujue uongozi wa Yanga hauna, si hatuna uvumilivu Yanga Afrika. Uvumilivu uko Simba.
Lakini hao wachezaji ambao mmewakata mlikuwa mnawazungumza sana kwamba ni hatari. Leo mmewakata mnaanza kuwasema sana kutokana na mfumo wa Young Africans.
Mimi sisemi mchezaji vibaya. Sisi Yanga tuna falsafa kitu kimoja. Hakuna mchezaji aloenda kusajiliwa na Yanga alokotoka akawa mbaya. Kila mchezaji alisajiliwa huko alikotoka yupo vizuri, ila akashindwa kuendana na mfumo wa Yanga Afrika. Sisi tukikuona mapema tumeshindwa kuendana na mfumo, baba Jeni bye bye. Kwa sababu Yanga sisi hatuna rafiki wa kudumu.
Na sio tutarudi hapo vizuri kuwazungumzia panga ambao limepita huko kwenu. Hebu tuje hapa. Wanataja wachezaji kurejea Simba, lakini pia tunashuhudia Simba wana kocha mpya Steve Barker. Huenda ndio machaguo yake sahihi, anahitaji wachezaji wa aina kama akina Chama, Luis Miquissone pamoja na Inonga Baka.
Kwanza huyu kocha aliyokuja, naomba hii clip iwekeni. Kocha hana rekodi. Na kama akifika Pasaka, basi nyote mtakuja kunichapa viboko vitano vitano.
Kama akifika Pasaka,
Huyu mwalimu kama atafika Pasaka, njooni munichape viboko vitano vitano. Kwa sababu mwalimu katoka kwenye ligi ya South Africa. Mpaka Simba wanamchukua, kashacheza mechi 14. Kashinda 3, kasuluhu 3. Kapigwa mechi 8. Timu ina nafasi ya 14. She wangu wewe unaenda kumchukua unataka mafanikio. Hujue haki, ndio maana kila siku naongea akili ya Engineer Hersi mmoja. Changanisha viongozi wa Simba wote bado hawamfikii akili ya Engineer Hersi.
Akili ya Engineer Hersi mmoja.
Changanyisha na viongozi wa Simba wote lakini bado hawaifikii akili ya Engineer Hersi mmoja.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi kocha tunaenda kumchukua she wangu katoka timu ya taifa ya Angola. Tena mwaka jana elfu mbili, mwaka juzi tunasema leo. Mwaka juzi 2024 alicheza robo finali na Angola. Baada ya kuondoka yao unaona Angola amecheza robo finali. Hawajacheza. Kwa hiyo Angola mpaka leo wanailalamikia sana Yanga kwenda kumchukua mwalimu wao. Sasa viongozi wa Simba wanawaona wanaoongoza wanawaweza.
Kwa nini unazungumza hivyo?
Kwa sababu walienda kumchukua kocha aliyopita matatu. Yule kocha walivyokutana wao na timu yake, wao Simba walishinda. Yaani wameenda kumchukua kocha waliomfunga. Ndio nataka kujua uongozi wa akili ya maana viongozi wa Simba.
Aliwapa mchezo mgumu.
Na huyu walioenda kumchukua sasa hivi, wao walikutana naye mwaka jana wakashinda Simba. Yaani wao makocha wanaowafunga ndio wanaowahitaji. Yaani sio makocha aliyokufunga. Kamchukue kocha aliyokufunga kusudi uende kujua kwa nini alikufunga. Sasa unaenda kuchukua kocha yenyewe ulikutana wewe na yeye, yeye kafeli. Au unaenda kumchukua naye kocha aliyofeli. Hapo ndipo utapoona kuona viongozi wa Simba wanaowaongoza wanawaweza. She wangu uongozi huu ungekuwa ndani ya Yanga, Sasa hizi tushasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mapema. Nasoro, tuhamie kwa upande wenu Young Africans ambapo tumeona panga linatajwa kupita kwa kiasi kikubwa wachezaji takriban wanne wa kimataifa ambao walisajiliwa dirisha kubwa la usajili, lakini waliimbwa vizuri kwa ukubwa kwamba wamekuja kufanya balaa jipya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mambo yamekuwa tofauti. Celestine Ecua anatajwa nini?
Wewe
Kwa nini unashtuka? Ni mmoja kati ya nyota ambao wanatajwa pia panga kuwapitia Celestine Ecua. Andy Boyeli pia anatajwa kwenye kikosi, Musa Bala Conte ambaye aliimbwa sana naye anatajwa pia kupitiwa na panga. Nasoro, mmefeli kiasi gani hadi
Mohamed Dumbia tayari yupo Zanzibar na Singida, umesahau.
mapema tu.
Mohamed Dumbia yupo tayari na Singida, unachelewa.
Nyota ambao waliimbwa sana.
Labda nikuambie Yanga alienda kufanya quality ya wachezaji, ambayo ile quality ya wachezaji wale kwenye quality ya Yanga hawawezi kucheza tulivyowaona. Ila ile quality, si umeona kuna watu wameenda Singida, sawa, kuna watu wataenda kwenye timu nyingine hapa hapa Tanzania, utaenda kuona quality zao huko, wataenda kuanza. Quality ya Yanga, ya wachezaji wa Yanga huwezi kufananisha na klabu yoyote ndani ya ardhi. Na pili, mimi naupongeza sana uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga naupongeza sehemu moja. Uongozi wa Yanga wao wanaangalia hapa tukifeli, huyu sikashakuja akafeli. Babu achia siti mtu mwingine akalie. Yanga kama daladala. Wewe unabidi ushuke akae mtu mwingine.
Mwingine
Ya, lakini unasema tunakata wachezaji wanne. Ila bado hajatambulishwa mchezaji wa kimataifa hata mmoja.
Msukuma mmoja.
Sisi mpaka sasa hivi tumetambulisha wachezaji wa ndani.
Akiwemo Msukuma.
Ya, Msukuma sikakwambia kwa wapi? Yeye Msukuma sio wangu, namzungumzia Diallo Kamara. Diallo Kamara Mtanzania.
Mtanzania tena kabila la Kisukuma.
Na kabila yake Msukuma.
Tukienda kuzungumza naye Kisukuma atazungumza.
Yule sio mchezaji wa kimataifa.
Tukienda kuzungumza naye
Anaongea Kisukuma Diallo. Ila sasa hivi utampata wapi? Akashaingia ndani ya Yanga. Ulinzi ndani ya Yanga ushatimia. Diallo kasajiliwa kama Mtanzania. Kuna wachezaji wanne she wangu wa kimataifa. Wewe utaenda kujua hapa Yanga kabahatisha au kaenda kweli. Sisi tunaenda kuweka wachezaji wanaenda kusajiliwa Yanga. Ndio maana unaona tumeenda kumwangalia Diallo Kamara. Diallo Kamara hakuna sio mjua ndani ya ardhi ya Tanzania. Hakuna mtu alikuwa anamnyima namba Singida. Si ushaelewa? Ukimwona mzawa kama yule anaujua, hakuna timu nyingine kubwa yote Tanzania kuchezea zaidi ya Yanga. Yupo mwingine Mtanzania, yupo Singida. Nadhani kama sio leo au kesho atatambulishwa.
Nani?
Maarufu Shakei anatajwa pia.
Nikishakukutajia mimi maana yake hapo Yanga haitopata hela. Watu watoingia katika hapo ya Yanga. Nakwambia leo au kesho atatangazwa mwingine.
Tayari wachezaji wawili kutoka Singida wametajwa, Maarufu Shakei pamoja na Kamara ambaye tayari mmeshamsajili.
Shakei sijajua. Sijajua Shakei katambulishwa Yanga.
Katajwa.
Taarifa iliyopo ni tayari biashara imemalizika.
Katajwa na Yanga. Yanga katajwa. Yanga amemtambulisha?
Bado hajatambulishwa.
Bado hajatambulishwa.
Ah, ndo bado sio wa Yanga huyo.
Hata Kamara zilianza kama tetesi.
Ah, huyo bado wa Yanga. Ukiona peji ya Yanga Afrika kawekwa, ujue tayari na mazoezini utamwona anafanya mazoezi. She wangu kesho asubuhi Yanga itaondoka saa 6 kuelekea Zanzibar.
Nasoro tunaona kuelekea Zanzibar.
Na baadhi ya wachezaji wa kigeni watakuwepo kwa sababu Yanga anapeleka full mziki. Sasa waambie tunamhitaji Chama walomsajili kule.
Mnamhitaji
Chama walomsajili kule. Kama wao wakipita kwenye kundi na sisi tukipita tuwekwe. Mapema tukaonane. She wangu Yanga usajili unaenda kufanya sio wa ligi kuu Tanzania bara.
Ni usajili wa wapi sasa Nasoro?
Sisi usajili uliofanya tuna mechi mbili nyumbani na ugenini na National Al Ahly. Ndio usajili tunaenda kusajili kwenda kuweka bato na National. Kwa sababu sisi na National kila mtu ana historia yake kati ya Yanga na National. Tokea uanze mwaka 2000 National hajawahi kumfunga Yanga kwenye ardhi ya Tanzania. Shabani, ukipata hii mtu akija kukuambia kuanzia mwaka 2000 mpaka leo 2026 tunaongea, kama National kawahi kumfunga Yanga kwenye ardhi ya Tanzania, njoo chukua 100,000.
Kama National?
Kaka, unanipa 100,000?
Na kugea 100,000 kuanzia mwaka 2000 mpaka leo tunaongea ngapi?
2026.
26. Kama National kawahi kumfunga Yanga ardhi ya Tanzania, njoo chukua 100,000. Sisi hatujamfunga National kwenye ardhi ya Misri. Kwa hiyo kila mtu hapa ana historia yake. Sisi tunataka kwenda kuvunja historia yake, kwa sababu kuna muda tulifikia hatua kutaka kuvunja historia yake. Banuzi alienda kutukosesha historia hiyo, alienda kukosa penalti.
Ndio timu peke yake ilienda Misri ikapelekwa uwanja mmoja unaitwa Aba. Unaujua uwanja huo? Uwanja upo katikati ya jeshi. Hadi wakiona mechi ngumu ndo wanapeleka kule. Alipelekwa Yanga, alipelekwa na Mamelodi Sundowns. Hao wengine wote wanakuambia wana historia na Waarabu. Waambie wamewahi kucheza Aba. Na National kai kuwapiga hapa hapa. Katika mwaka 2000 mpaka leo 2026 tunaongea.
Nasoro, hao wachezaji ambao mnawaimba kutajwa kujiunga na Young Africans wa kimataifa, mliwaimba kama hao mnaowaambia leo mnapiga panga kina Celestin Ecua. Pengine tuzungumze kwamba scout zenu ni mbovu au shida ipo wapi kwa
She wangu hatuwezi kusema scout mbovu. Kwanza forward wa Yanga wanaenda kumsajili anaokuja kucheza kwenye dirisha dogo. Hakuna mtu asiomuona katika mashindano haya sasa hivi yanaendelea.
Nani?
Watu wamemuona, ikifika wakati akitambulishwa watajua kama wamemuona alikuwa Angola pale.
Nani Gerson Dala au nani?
Sasa unauliza makofi Oysterbay.
Nasoro, tumalize na hili.
She wangu kuna mwingine yupo Uganda, nategemea leo au kesho atakuwa ndani ya ardhi.
Okelo.
Ikifika wakati utaenda kujua, lakini kuna mtu yupo Uganda leo au kesho asubuhi atakuwa ndani ya ardhi na yeye anavuka anaenda Zanzibar. Hao ndio Yanga Afrika. She wangu sisi tunachofurahi sehemu moja. Baadhi ya wachezaji wao mmoja akili ipo Yanga, mwili upo Simba.
Mchezaji gani?
Mmoja akili kwa Yanga.
Ile gani pa?
Elie Mpanzu hawezi kucheza Simba she wangu. Watamng'ang'ania, watakaa naye, sijui mkataba uisha kwa sababu alipeleka barua kuvunja mkataba dirisha dogo ile wamekataa.
Anaitaka Yanga.
Akili yake Elie Mpanzu ipo Yanga, mwili upo Simba.
Na unaona Yanga kama mnamhitaji Elie Mpanzu?
Sisi hatumhitaji Mpanzu. Hakuna mchezaji yoyote kwenye anaocheza ligi ya Tanzania hataki kucheza Yanga, hakuna. She wangu kama unakaa na Engineer Hersi atakuonesha miss call za hawa wachezaji wa Kitanzania wanaopiga simu. Hatari, utashangaa hata huyu naye anapiga simu.
Elie Mpanzu.
Mimi nawapongeza Simba kwenda kumsajili Inonga.
Unapongeza Simba.
Nawapongeza Simba kwenda kumsajili Elie nani Inonga. Inonga na Chama hapa Simba wamesajili, wamepata wachezaji.
Wewe tena. Ushawageuka.
Sana ageuka na wasifia. Hapa Simba mimi na
Umeanza kuwaponda, unawasifia sasa hivi tena.
hapa amepata wachezaji.
Au na wang'onga na
Viongozi wa Simba wanajua kusajili.
au na wang'onga Nasoro?
Na wang'onga nini? Chama. Wenyewe wanaimbaga Chama baba, Chama baba.
Nasoro, tumalize na ile hapa. Ligi ya Mapinduzi imekuwa na hamasa kubwa sana baada ya NMB kuingiza kibunda cha kutosha. Ligi itakuwa na ushindani kiasi gani?
Ligi ya Mapinduzi itakuwa na ushindani, ila ligi ya Mapinduzi bado haijaanza.
Kwa nini useme hivyo?
Tayari imeshaanza.
Nyinyi mnasema imeanza, sisi tunasema ligi ya Mapinduzi haijaanza.
Ili ianze
Ligi ya Mapinduzi itaenda kuanza tarehe 4. Hauwezi ukasema ligi ya Mapinduzi imeanza, bingwa wa muungano. Nchi na muungano wa nchi mbili. Bingwa wa muungano akacheza. Sasa mbona unashindwa kuongea Shabani?
una maisha Young Africans ndio?
Mimi nimekuuliza swali, bingwa wa muungano akacheza? Sema hajacheza, unaogopa nini? Au mnaogopa mtafukuzwa wanachama?
Hamna.
Young Africans bado hawajacheza, lakini ligi tunafahamu imeshaanza.
Ndio bingwa wa muungano bado hajacheza, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara bado hajacheza. Utasemaje ligi ya Mapinduzi imeanza? Tunawaambia mashabiki wa Unguja na wapo karibu na Unguja, ligi ya Mapinduzi inaenda kuanza siku ya Jumapili tarehe 4.
Wakae kwa kutulia.
Wakae kwa kutulia, wakae kwenye TV. Uzuri wa mwaka huu Yanga hawajaenda kupeleka vijana. Yanga imepeleka fulu mziki. Yaani kombe la Mapinduzi. Mimi nawasifia viongozi wa Yanga. Wameenda kuyafanya kama ndo mazoezi yetu ya kwenda klabu bingwa. Kwa sababu hadi Pacome anaenda.
Full mkoko.
Fulu mziki, haendi kuachwa mtu. Shehe wangu Prince Dube kaingia jana usiku naye atakuwepo.
Ama
Sisi tunawaambia hao waende kuleta vichekesho. Si kuna wachezaji wa majaribio wamevuka nao. Watajua hao wakiingia wakijichanganya tunapiga hata 10. Sisi tunawaambia na nawaambia mashabiki wangu.
ndio.
Jumapili mapema kabisa nipo Unguja.
Mapema sana.
Mapema sana.
Sana, mapema sana. Hauwezi ukakaa Dar es Salaam halafu Yanga ipo Zanzibar ukaangalia kwenye TV. Kwa sababu Diallo Kamara kuna vitu anataka kwenda kuvifanya. Kuna mtu shehe wangu mimi nampa Kristiani mpya ndani ya ardhi ya Tanzania, kwenye mpira wa Tanzania.
Nani tena ambaye Cristiano?
Atakuwepo.
Nani?
Atakuwepo, yani mtoto mdogo ana miaka 25.
Shehe wangu winga ndo anachukua yeye, winga Pacome Zouzoua. Habari ipo Unguja.
Nasoro, Shukrani sana kwa time.
Asante Nasoro.
Asante kabisa.